Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Mumu Online TV. Awali ya yote mimi naye tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia afya na pumzi iliyokuwa tele, lakini si hivyo tu, lakini kuweza pia kuendelea kuwepo ndani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa pamoja tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Nikukaribisha tena katika ujumbe wa siku katika siku nyingine. Leo ninaye hapa Sheikh Sharif Koba, umemzoea kama akiwa MC, lakini leo atakuwa katika hali tofauti, atakwenda kutuhusia sisi mimi na wewe ujumbe wa siku ya leo. Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nikukaribisha ndani ya Mumu Online TV katika ujumbe wa siku ya leo. Nini umemwandalia mpenzi mtazamaji wa Mumu Online TV?
Shukran. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah thumma alhamdulillah, salatu wa salamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nami siku ya leo nimshukuru Allah subhana na ziada za kheri zimwendee bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni siku pekee kabisa ya kuwahusia ndugu zangu kuhusiana na ujumbe wa siku ya leo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na kwa ujumla na jamii yote inayotuzunguka nje ya Ramadhani. Allah subhanahu wa ta'ala ametupenda, ametukarimu katika miezi 12. Allah ametuchagulia mwezi mmoja twende special timing seminar maalum ambayo ya kwenda kutakatisha nyoyo zetu. Lakini bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia jitahidini kutumia mambo matano kabla ya mambo matano. Masahaba alipomuuliza bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo la kwanza jambo gani? Mtume akasema uhai wako kabla ya mauti wako. Lakini jambo la pili, wa shababaka kabla sakamika, ujana wako kabla ya uzee wako. Hapa ndo mahara shahiri ambako nakusudia kuzungumza kwamba vijana wenzangu, bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuhusia kwamba ujana wetu tuutumie kabla hatujafikwa na uzee. Wakati wa ujana ndo fursa pekee ya kujipinda kufanya khairati, kwa sababu bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ibada ya kijana ni bora zaidi kuliko ibada ya mzee. Yaani ukimuona kijana anafunga, anaswali, anafata yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha kupitia mtume, maana yake kijana huyo ni bora. Ndio maana bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipewa utume wake akiwa kijana na umri wake miaka 40. Bwana Mtume akasema baraka nazo ziko za namna tatu: ya kwanza miaka 18, ya pili miaka 40, ya tatu miaka 60. Mtume akasema miaka 40 ikifika hujabadilika, basi una msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikuhusie na kuihusia nafsi yangu, tutumie fursa ya ujana kufanya mambo ya khairati. Kijana funga, kijana swali, kijana hamiliana miamarako na watu kwa wema. Inshallah Mwenyezi Mungu atakufungulia njia zako za kheri. Ujumbe wangu siku ya leo, vijana tusimame katika toa ya Allah Subhana wa Ta'ala. Allah atatufungulia, wallahu a'lam.
Naam, ni ujumbe wa siku leo kutoka kwake Sheikh Sharif Koba. Mimi na wewe, mimi kijana na wewe unanitazama ni kijana, basi tutumie ujana wetu katika kufanya mambo mzima ya khairati. Tutosheke tu na ujumbe huu wa siku leo. Tukutane katika siku nyingine ndani ya ujumbe wa siku. Nilikuwa naye hapa Sheikh Sharif Koba, kameramani wangu wa leo ni Abdul Hamid Shabani, director wangu ni Hamadi Suleimani, jina langu ni Shaaban Othmani, lakini mnanitambua kama Shaaban Alladhi, mzee wa Kudundadunda. Nikwambie tu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.